Naomba tu niruhusu nisome kitabu cha Wathesalonike wa kwanza ile sura ya 5 mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu. Lakini ndugu, kwa habari ya nyakati na majira hamna haja niwaandikie. Mstari wa pili, maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku. Yaani itatokea ghafla bin vu, mwanamume wanaume ameteremka na judgment imefanyika, wanaokwenda mbinguni wanakwenda, jehanamu wanakwenda. Kwa hiyo uwe makini hapo, ni somo jingine zito hilo. Kwa hiyo Bwana atakuja kama mwivi, kama vile mwivi anavyokuja usiku. Mstari wa tatu, wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu uwajiapo kwa ghafula, kama vile utungu umjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Yaani jinsi ambavyo watu watakuwa wanazungumza, wanasema amani na salama, amani na salama, amani na salama. Unaona? Na niseme hivi, kama wewe ni raia pengine wa Kenya, Uganda, Tanzania, Burundi, Rwanda, Congo, Zaire, Bujumbura na kadhalika na kadhalika, kila wakati unatamani taifa lako kuwa na amani. Kila wakati unapenda kuwa na amani, kwa sababu amani inapokuwepo katika taifa, katika nchi yoyote, ni kwamba ndipo inafanya watu kufanya shughuli zao pasipokuwa na wasiwasi. Watakwenda katika misikiti, katika makanisa, watakwenda mashuleni, watafanya biashara, watakwenda maofisini na kadhalika na kadhalika, kwa sababu amani ipo katika nchi. Na kwa hiyo kila raia wa nchi yoyote anatamani taifa lake liweze kuwa na amani. Ni mtu mjinga tu ambaye atatamani kuona taifa linaingia katika uchafu, katika uharibifu, katika machafuko, katika maangamizi, katika adha, katika shida, katika magumu, katika mateso. Ni mtu mjinga tu. Lakini mtu yeyote ambaye anapenda nchi yake anatamani amani iweze kuwepo. Lakini watu kwa sababu ya kujua kwao au kutokujua kwao wanaweza wakasababisha amani katika taifa ikapotea. Na mimi nikwambie mapema, amani inapotoweka katika taifa ni ngumu sana kuirejesha. Kwa hiyo amani ni kutunza kama kitu cha thamani, kama kito cha thamani. Unatunza amani kama kito cha thamani. Lakini bahati mbaya watu hawafahamu hivyo. Sasa iko hivi. Nakumbuka miaka ya nyuma kidogo, mwaka 2012. Rais wa Tanzania pale, mheshimiwa wakati wa awamu ya 4, mwa Rais Jakaya Mrisho Kikwete, akaona waite viongozi wa dini, akaita viongozi mashehe 20 kutoka BAKWATA, akaita mashehe 5 kutoka ofisi ya Mufti Zanzibar, akaita maaskofu 20 kutoka CCT, maaskofu 20 kutoka TEC na maaskofu 10 kutoka CPCT, wakati huo PCT, Baraza la Kipentekoste, na pakawa na viongozi 10 wa serikali. Kwa neema tu ya Mwenyezi Mungu, na mimi nikawa ni mmoja katika walioitwa, tukakutana pale katika hoteli ya White Sand pale Dar es Salaam, White Sand Hotel Dar es Salaam. Kwa siku kama 2-3 hivi tukawa tumekaa pale, na katika ule ufunguzi wa kwa nini ametuitia, kiongozi wa serikali akatuambia kwamba Mheshimiwa Rais ameona atuite viongozi wa dini ili tukae tuzungumze, kwa sababu serikali imechunguza na kuja kugundua kwamba kuna maeneo mawili yanaweza kaashiria kuvunjika kwa amani katika nchi. Akasema eneo la kwanza ni siasa, eneo la pili eneo la dini. Siasa na dini. Kwa hiyo akaona kwamba atuite tukae tuzungumze ili kwamba kuweza kutunza hii zawadi ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia, zawadi ya amani katika taifa letu. Kama nilivyosema, nikawa mmoja katika maaskofu ambao waliitwa, na katika mkoa wa Mwanza nikawa nimewakilisha mkoa mzima, kwa sababu hakuna askofu mwingine aliyetokezea. Nazungumza kitu gani? Mheshimiwa Rais Jakaya Mrisho Kikwete aliona kwamba kona hii ya siasa inaweza ikasababisha machafuko, au kona hii ya dini inaweza ikasababisha machafuko. Na akatuweka pale, tukakaa tukazungumza. Mazungumzo yalikuwa marefu sana, yalikuwa marefu sana, yalikuwa muhimu sana. Alituletea wawezeshaji wawili, maprofesa wawili, mmoja wa Kiislamu, mmoja wa Kikristo. Profesa wa Kikristo alikuwa anaitwa Profesa David Shenki, na profesa wa Kiislamu alikuwa anaitwa Profesa Badru Katerega. Wote wawili hao walitupa maneno mazuri sana. Tukakaa tukazungumza, baadaye tukaondoka. Aliona umuhimu kwamba lazima tukae tuzungumze. Sasa iko hivi, nataka nikwambie kama ambavyo nimezungumza katika siku za nyuma, tunapokazia kuzungumza habari ya amani, ndugu zangu, nguvu ile ile nasikia tunaotumia kuzungumzia amani, kama tunatumia Kilo 1 kuzungumzia amani, lazima tutumie kilo 5 kuzungumzia haki. Unisikilize, unisikilize, najua ninachozungumza. Na kama nimesema kule nyuma ni kwamba ninazungumza kwa msingi wa kile ambacho Mwenyezi Mungu amesema. Kama unazungumzia amani kwa kilo 1, kilo 5 lazima uzungumzie haki. Nataka niondoke, nimalize. Bahati mbaya ambayo ninaiona ni kwamba watumishi wengi wa Mungu, viongozi wengi wa dini wanazungumza sana kuhusu amani, wanaongea sana kuhusu kilo 1 ya amani, na wanasahau umuhimu wa kuongea kilo 5 za haki. Nimesema, narudia tena, kokote kule, wakati wote ule, ni kwamba kama hakuna haki ni ngumu sana kupata amani. Sasa unaweza ukasema, Bishop Mpemba, mzee Fumbo Macho, bwana wewe bwana unaongea ongea tu bwana. Nataka niseme hivi, sio mimi naongea ongea. Hata Mwenyezi Mungu anazungumza, anasema hivi, anasema wakati wasemapo kuna amani na salama, watasema kuna amani na salama. Wakati wasemapo kuna amani na salama, watasema kuna amani na salama, ndipo uharibifu uwajiapo kwa ghafla. Kwa nini unakuja kwa ghafla? Ni kwa sababu gani? Wamesema amani na salama, wameshindwa kuzungumza habari ya haki. Yaani vinywa vyao kwa muda mrefu vinazungumza amani, salama, tuombee amani jamani, tuombee amani, tuombee utulivu, tuombee utulivu. Sikiliza, unazungumza amani, salama, amani, salama, lakini umeshindwa kuzungumza haki. Kwa hiyo watu watasema kuna amani, na ukizungumza habari ya haki utapingwa na watu, kwa sababu unaposema haki ni kama vile unaochokonoa kwamba hakuna haki. Sikiliza, narudia tena, hauwezi ukapata amani bila haki. Mimi mnasikiliza, anajua ujumbe huu, unajua hujamsikia hata kiongozi wako akizungumza namna hii sana. Hujamsikia? Hujamsikia. Na mimi niseme hivi wakati namalizia. Mtu yoyote anayejiita mtumishi wa Mungu yeyote, mtumishi wa Mungu yeyote ambaye kinywa chake muda mrefu anazungumza amani, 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 wakati kinywa hicho hicho hakiongei haki, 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 ni mnafiki. Umenisikia vizuri? Nasema hivi, wakati wowote kiongozi yeyote wa dini anayekazia kuzungumzia amani, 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 lakini amekataa kuweka msingi wa haki kwenye kinywa chake, ni unafiki mkubwa. Kwa sababu Mungu anazungumza ya kwamba, na nimesema tena, narudia tena, kwa sababu gani? Wataalamu wa mambo haya, mambo ya speech, wanakwambia kitu lazima kizungumzwe mara 16 ili watu wengine wakielewe. Nimesema hivi, hauwezi ukapata amani mpaka usimamishe haki. Lazima haki iwepo, na huo ndio utaratibu wa Mwenyezi Mungu. Inasimama haki kwanza, inaleta amani na inaleta furaha. Huwezi ukabadilisha. Yaani hiki ambacho tunaongea hakuna mtu wa kubadilisha. Unazungumzia amani. Mwingine anafikiri pengine kwamba katika dunia ukishakuwa na majeshi makubwa, majeshi yenye nguvu, unaweza ukawadhibiti watu. Sikiliza, unaweza ukawadhibiti watu kwa kipindi fulani, lakini nataka nikwambie, ikifika point wamechoka, wakaona amani hawaipati, inafika point kwamba huwa wanafanya maamuzi magumu. Wakoma wanne katika Biblia walipokaa sehemu moja wakaona kuna njaa, njaa ya chakula. Nasikia wakasema hapa kuna njaa, lakini tumesikia mji fulani kuna chakula. Tukiendelea kukaa hapa tutakufa. Tumeshajua hali ya hapa ni mbaya, basi ni bora tuende kule kwenye mji ule, japo kama ni wa maadui zetu, basi kama watatuua tufe tu kule, kwa sababu hapa tumeshajua tunakufa. Kuna wakati watu wanafika point ambapo wanakuwa na njaa ya haki. Ikishafika njaa ya haki, nataka nikwambie, wanatafuta kushibishwa haki. Wasipopata kushibishwa haki, then hawana cha kupoteza, wanafanya wanachotaka kufanya ili washibishwe haki. Nawatia moyo wote mnaonisikiliza, kila mtu katika nafasi yake, katika nafasi ulionayo, kama ni kiongozi katika nafasi ulionayo, hakikisha kwamba unaweka haki. Ukiweka haki, utashangaa amani inajitokeza yenyewe, na utashangaa katika eneo lako panakuwa na furaha. Kokote unakonisikiliza, chonde chonde, naongea kama mtumishi wa Mungu ya kwamba tukiweza tukasimamisha haki, kila mtu katika nafasi ya kwake akaweka haki, nataka nikwambie mapema, amani itakuwa ni matokeo Na baadaye tutakwenda kuenjoy furaha milele na milele. Lakini kama mnanisikiliza alafu mnaona kama ni mambo ya kijinga, nataka niwaambie mimi ndio nafanya nini, ndio ninanawa hivyo, nanawa hivyo, nanawa. Bahati mbaya tulio nayo ya kwamba watu wanaozungumza amani ndio wanaweza wakapendwa sana na watu. Unaona, wakaonekana wao wanaozungumza amani ndio waleta amani. Lakini ukizungumza habari ya haki unachukiwa na watu, kwa sababu unaonekana wewe unazungumza habari ya haki ni kwamba unataka kuchafua amani. Sikiliza, ni tofauti, ni opposite. Ukiweka amani, ukiweka haki, amani inakuja yenyewe bila mgogoro, na utashangaa watu wanakuwa na furaha. Naishia hapo katika siku ya leo. Kama unabarikiwa, niandikie basi. Pepere yangu inasema fumbua macho leo @gmail.com. Naitwa Bishop Mpemba Agaya.